So fikiria kuhusu hili, kama business owners, wamiliki wa biashara sasa hivi wamekuwa content creators, kwa nini content creators na nyie msiwe business owners? Fungua ufahamu wako. Kama mtu leo, mtu yoyote ambaye anataka kuanza biashara leo kwenye hii generation, unaambiwa tayari una leverage. Leverage ya kwanza ni social media. Na nini cha kufanya? Jambo la kwanza, hakikisha unatengeneza content kwa ajili ya kutengeneza digital appearance kwenye social media kama mfanyabiashara na kutengeneza kitu kinaitwa personal brand, ambayo hiyo personal brand ndio itakusaidia wewe kufanya mauzo, kuuza chochote unachotaka kufanya. Kwa definitely, kwa lugha nyepesi, unakuwa content creator. Lakini hakuna content creator yoyote anayefundishwa ama kuambiwa anzisha biashara, pata branded partnership ama anzisha kampuni yako. Hamna content creator anaambiwa. So niitieni ma content creators wote, watumieni hii video. Hii ni kwa ajili yao. Content creators wote Tanzania, you have to listen to me very carefully. Imagine kwa sasa hivi, kwa hii generation, mtu aje akwambia nimefungua kampuni yangu, na mimi nipe account zako za social media. Anakwambia sina social media. Anamwambia hauna Instagram? Anakwambia sina Instagram. Unamuuliza kama huna social media presence, how do you run your company? How do you market your company? How do you promote your company? Inaona inavyoleta frustration. Hivi ndivyo inavyotakiwa kuwa kwa content creator. Ukimwona mtu sasa hivi ni content creator, alafu ukamuuliza what is your company? Partnership zako zipo wapi? Kampuni gani ambayo umetengeneza kwa sababu ya kuwa content creator? Akikwambia sina kampuni, sina biashara, sina branded partnership, yani inatakiwa iwe ikuletee frustration vile vile. Yani inatakiwa kuchanganya like. Yani inakuwaje unakuwa ni content creator, huna kampuni, huna biashara, huna branded partnership, huna chochote? How? Kila mtu anaweza kujibu ni rahisi tu kusema hivyo. Ngoja nikwambie, kwa nini useme ni rahisi kufanya hivyo? Kwa sababu hujafanya. Yaani kama ulivyosema ni rahisi kusema hivyo, kwa sababu hujafanya. Kwa nini useme ni rahisi kufanya hivyo? Hii ndo njia pekee ya kutengeneza creators economy. Kama wewe ni content creator, unaanza tayari, upo on top, upo katikati, ndo unaanza. Namna ya kutengeneza creator economy ni kuanza, hii ndo njia pekee ya kuweza kuanza kutengeneza creator economy. Kama ni content creator, unaita kuanza content creation, unaona ambayo upo ndo stage za mwanzo, upo katikati, you are the top top kwenye industry yako ya content creation. Listen to me, nimeandaa platform ambayo inaitwa MBH. Link ipo kwenye bio. Unanielewa vizuri nikisema link kwenye bio kwa sababu ni content creator. Link ipo kwenye bio. Gusa link, itakupeleka moja kwa moja namna ya kujiunga kwenye hiyo platform. Kwenye hiyo platform tumefundisha vizuri how to turn your skills, your idea, your expertise kuifanya kuwa biashara na kuwa kampuni. Na kama unanitazama kwa kupitia Instagram, comment neno MBH, nitakutumia mimi mwenyewe DM kwako link ya kujiunga kwenye platform. Wewe ni content creator, unatamani kuanza kuwa content creator, unamfahamu content creator, mtumie hii. This is how to create creator economy. So tunachekesha huko mtandaoni watu wapate views, alafu nasubiria watu wakupe gigi. Wasipokupa, watu kama wanachuki na wewe, utakufa na njaa. Gusa link, tukutane kwenye platform yetu ya MBH, ama comment neno MBH hapo kwenye comments.